Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, mapadri, watawa, walezi wa watoto wa Utoto Mtakatifu, viongozi wote, wafanyakazi, wazazi wa watoto wetu wenye mahitaji maalum, tumsifu Yesu Kristo. Nafurahi kuwa hapa mbele yenu kutoa historia fupi ya hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga. Hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga ilianza tarehe 22 Mei mwaka 1986. Ilikuwa bado kama ni zahanati. Na Kanisa Katoliki wakati huo lilikuwa na zahanati nzuri hapo Pugu katika shule ya Mtakatifu Francisco ambayo ilitaifishwa mwaka 1970. Serikali ilitaka kuchukua vile vile hiyo zahanati ambayo ilikuwa ikiendeshwa na masista wa Baghdad kwa sababu wateja wakubwa walikuwa wanafunzi wa shule ya Mtakatifu Francisco. Kardinali Rugambwa aliyependa kuwa na hospitali ya jimbo, akishauriana na viongozi jimboni, alisisitiza wabadilishane na zahanati ya serikali iliyokuwa hapa Ukonga. Mazungumzo hayakuwa rahisi, lakini kwa hadhi ya mwadhama na msaada kutoka kwa viongozi serikalini, waliona kuna mantiki na walisaidiana kufanikisha hili. Kati ya viongozi wa serikali ambao walisaidia kwa namna ya pekee alikuwepo Dr. Deogratias Mtasiwa akiwa mganga mkuu wa mkoa na Dr. John Orwa akiwa daktari mfawidhi wa hospitali ya Amana na Dr. Mtei akiwa mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ukonga palikuwepo tayari parokia na paroko wake alikuwa Padre Zekayo Mfransiskani Mkapuchini. Alifanya kazi kubwa katika mchakato mzima wa makabidhiano. Bahati nzuri waumini wa Ukonga walimpenda sana Padre Zakeo, na wote kupitia halmashauri ya walei ya parokia Ukonga walikuwa nyuma yake katika shughuli nzima, hasa kazi ya kukabidhi umiliki wa viwanja. Sehemu hiyo ilikuwa na viwanja vitatu, kimoja cha parokia na viwili vya zahanati ambayo vilikuwa chini ya serikali. Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa aliwaomba masista wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu wa Bukoba waje kusimamia zahanati hii ya Ukonga, na viongozi wao wakakubali. Tarehe 17 Septemba 1984 shirika liliwatuma masista wawili wauguzi na wakunga, Sister Aliadina Bijuka na Sister Metilda Lwakarema, ambao wapo hai mpaka leo. Kwa sababu Ukonga ilikuwa bado haijakabidhiwa, waliajiriwa na serikali katika hospitali ya Amana Ilala na kuripoti kazini tarehe 22 Novemba 1984. Shukrani kwa Dr. John Olwa, muumini wa Ukonga, ambaye alikuwa mganga mfawidhi wa hospitali ya Amana, ambaye baada ya kupata maombi kutoka kwa Padre Juvenalis Muba akiwa makamu wa askofu mkuu jimbo kuu la Dar es Salaam, aliwasaidia kwa kila hali. Masista wakiishi hosteli ya kanisa Msimbazi iliyoendeshwa na shirika lao, walifanya kazi pale Amana kama waajiriwa wa serikali kwa muda wa miaka miwili, wakati mazungumzo yakiwa yanaendelea kati ya jimbo na serikali. Muda huu uliwasaidia kupata uzoefu uliowasaidia baadaye hapo Ukonga. Kwa sababu makubaliano na serikali yalichelewa na Kardinali Rugambwa alikuwa na haraka, alianza kujenga konventi ya masista katika kiwanja cha kanisa parokia ya Ukonga, ambayo ndio kwa sasa mapadi wetu wanakaa. Baadaye jimbo kuu lilipata kiwanja cha zahanati na kujenga nyumba nyingine ya masista mwaka 1995, na konventi ya kwanza ilibadilishwa na kuwa nyumba ya mapadri kama nilivyosema. Mazungumzo yalikuwa magumu kwa sababu ya kuwepo wengine waliotaka kuchukua zahanati hiyo. Mwadhama Kardinali Rugambwa ilibidi atie nguvu na ushawishi sana, akisaidiwa na Padri Zakeo na waamini hasa wa parokia ya Ukonga. Mwishowe tarehe 5 Mei 1986 masista walihamia Ukonga. Wiki mbili za mwanzo, ingawa walilala katika konventi ambayo ilikuwa bado inajengwa na Padri Zakeo, aliwapa chakula na kuwasafirisha na gari lake kwenda Amana kumalizia kazi za huko kabla ya kuanza kazi hapa Ukonga. Waamini na watu wa Ukonga waliwapokea vizuri masista na kuwasaidia, wakiongozwa na Padri Zakeo. Tarehe 16 Mei 1986 shirika la Batereza walituma tena masista wawili, Sister Scholastica ambaye sasa ni marehemu na Sister Mastidia Clemency ambaye yupo hai anakaa parokia St. Joseph, ambao walifanya kazi parokiani. Walipofika masista hawa, konventi ya masista hapo parokiani ilifunguliwa rasmi. Hii iliongeza ushirikiano kati ya masista na parokia. Tarehe 22 mwezi Mei 1986 Sister Liadina Bijuka alikabidhiwa uongozi wa zahanati ya Ukonga bado akiwa mwajiliwa wa serikali na wafanyakazi wote wakiwa wa serikali na zahanati ikiwa bado serikalini. Wakati huo zahanati haikuwa na madawa zaidi ya makopo kidogo tu ya Panadol. Hivyo masista waliamua kuwalipisha kidogo kidogo wateja na kununua dawa polepole. Watu wakaipenda zahanati, wakaja wengi kutibiwa. Wakati majadiliano ya namna ya kukabidhi zahanati yakiendelea, ulitokea utata mkubwa uliotoka kwa shirika la Kiislamu la jamii ya Mpevu Nyekundu kutoka Irani. Wao walitaka walete madaktari na kusimamia zahanati hiyo na masista walete wauguzi na wakunga kusaidia hapo. Hao waliungwa mkono na maafisa kadhaa serikalini na pia walikuwa na fedha za kutosha. Kwa msaada wa Dr. Orwa na ushawishi wa Padri Zakeo, waliongea na serikali, madaktari kutoka Iran wakapewa zahanati ya Sinza badala ya Ukonga. Tarehe 14 Machi 1989 serikali ilikabidhi jengo la zahanati, vifaa vyote na wafanyakazi kwa kanisa. Mwadhama Kardinali Rugambwa alimtuma Mheshimiwa Msinyori Deogratias Mbiku kupokea makabidhiano kwa niaba ya jimbo. Kama mwenye zahanati nyingi za serikali, kulikuwa na jengo moja likiwa na vyumba vidogo vitatu: chumba cha mganga mkuu, nyuma yake chumba kidogo cha store na kimoja cha dawa na dirisha la mapokezi. Katika zoezi hili kanisa lilisaidiwa na juhudi za Dr. Mtei aliyekuwa mganga mkuu wa jimbo jiji la Dar es Salaam, Dr. Deo Mtasiwa mganga mkuu wa mkoa. Mara moja tarehe 20 Machi 1989 jimbo lilianza ukarabati na ujenzi wa majengo mbalimbali chini ya usimamizi wa Padri Zakeo. Kufikia mwaka 91 ujenzi wa awali ulikuwa umekamilika na zahanati ikaonekana vizuri. Mfadhili mkubwa wa hatua hii ya kwanza alikuwa Mr. Dibes aliyekuwa na shirika la hiari la kimsaada kutoka Ubelgiji. Hizi nyumba mpya zilikuwa na sehemu ya kulala wagonjwa, vitanda zaidi ya 10, chumba kikubwa cha mganga, maabara na vyumba vingine kufuatana na ushauri kutoka kwa wataalamu waliotoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tarehe 15 Aprili 91 ulianza ujenzi wa wodi kubwa nzuri. Wodi kubwa. Mfadhili mkubwa wa hatua hii ya kwanza alikuwa Mr. Dibes aliyekuwa na shirika la hiari ya misaada kutoka huko Ubelgiji. Hizi nyumba mpya zilikuwa na sehemu ya kulala wagonjwa, vitanda zaidi ya 10, chumba kikubwa cha mganga, maabara, vyumba vingine kufuatana na ushauri kutoka kwa wataalamu waliotoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tarehe 15 Aprili ulianza ujenzi wa wodi kubwa ya wazazi ambayo kwa maombi ya Mwadhama Kardinali Rugambwa ilifadhiliwa na shirika la Misereor, shirika la misaada ya kanisa kutoka Ujerumani.
Wodi ya wazazi ilifunguliwa mwaka 92 na Ukonga ikawa kituo cha huduma ya uzazi. Baada ya hapo, Ukonga ilikuwa inahudumia akina mama wanaojifungua hadi 100 kwa mwezi. Tarehe 1 Disemba, waajiriwa wa serikali walifanya kazi katika zahanati ya Ukonga. Walitakiwa kuchagua au kuacha ajira ya serikali na kubaki pale wakiajiriwa na kanisa au kukubali kuhamishwa. Wafanyakazi walihama isipokuwa wawili, Stanley Malangala na ajulikanaye sana kama ndugu Saidi Mcholozi, ambaye tunaye mpaka leo, wakati huo akiwa mlinzi mwaminifu sana, aliacha ajira ya serikali na mafao yake na kubaki katika kanisa. Alisema, nikiondoka hapa nani atawalinda masista? Amebaki hadi leo akihudumia vizuri taasisi hii. Kanisa mara moja liliajiri mfanyakazi mpya. Kati ya walioajiriwa ni Dr. Mary Mhakilila ambaye wakati huo alikuwa mganga msaidizi clinical officer, yuko mpaka leo, na baadaye alijiendeleza sana kuwa daktari msaidizi AMO. Dr. Mhakilila amebaki akihudumia katika zahanati ya Ukonga ambayo sasa ni hospitali ya Rugambwa hadi leo kwa utumishi uliotukuka. Kwa msaada wa katibu wa afya Baraza la Maaskofu Tanzania, ilitoka ajira ya serikali ikishikizwa kwa kanisa, maana yake akiendelea kulipwa na serikali miaka ya mwanzo, huyo Dr. Mary Mhakilila. Mwajiriwa mwingine alikuwa Bi Augusta Kabama. Vile vile kukidhi uhitaji wa kuwa na daktari, Bwana Dibes alimleta na kumfadhili Dr. Veronica Zeni aliyejitolea kutoka Ubelgiji kufanya kazi Afrika. Huduma pale katika zahanati ziliimarishwa sana alipofika Dr. Veronica mwaka 1998. Baada ya kumaliza kipindi chake cha mafunzo ya muda internship katika hospitali ya Muhimbili, Dr. Veronica alihudumia katika zahanati ya Ukonga hadi mwaka 97. Mwanzoni mwa miaka miwili alitegemezwa na Bwana Dibes na baadaye mwaka 97 alitegemezwa na Misereor. Mwaka huo 97 ilitambuliwa rasmi kama zahanati na huduma za uzazi ya Ukonga. Kwa upendo na heshima kwa Mwadhama Kardinali Rugambwa, mashirika ya Ulaya kwa namna ya pekee Misereor waliendelea kusaidia zahanati hata baada ya kardinali kustaafu. Kwa mfano, mwaka 1996 Padri Stanislaus Mutajwaha alimsindikiza Kardinali Rugambwa Roma na Aachen, Ujerumani. Kule alishuhudia jitihada zake katika uzee wake alivyoendelea kupigania hospitali ya Ukonga Rugambwa. Anasema shughuli zake huko Aachen zilionyesha wazi kwamba hata katika uzee tamaa yake Mwadhama ilikuwa bado ni kujaribu kwa uwezo wake wote kuinua hali ya watu kiroho na kimwili. Wakati huo ndoto yake ilikuwa kuboresha makao ya masista wa shirika jipya la masista wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kupanua hospitali ya Ukonga kwa ajili ya huduma za afya kwa wananchi. Shughuli alizofanya zilikumbusha methali moja isemayo, usione vyaelea vimeundwa. Ilijitokeza wazi kwamba uwajibikaji kwa ajili ya kondoo una gharama zake ambazo ni pamoja na jasho na kujitoa mwenyewe sadaka kama mtumishi. Kama kawaida yake, alitaka kasi ya maendeleo iwe kubwa na vile vile pawepo ufuatiliaji, uwazi na ripoti. Hii ilikuwa safari yake ya mwisho Ulaya, kwani alifariki mwaka 1997. Jitihada zake hizi, ingawa zilimgharimu, zilizaa misaada mingi kutoka au kupitia Aachen Na mashirika mengine iliyofanya hospitali ipanuke na kuwa bora zaidi katika miaka iliyofuata. Mwaka 2001 kituo cha Ukonga kiliweza kutoa huduma za upasuaji hasa kwa kina mama wajawazito na watoto. Toka mwaka 1999 hadi 2008 shirika la Kitaliano la Oracom iliongozwa na Dr. Flavio Bobbio lilileta misaada mingi katika mradi wa uzazi salama, wakitoa vifaa, dawa, mafunzo hata na usafiri wa gari ya wagonjwa. Vile vile alianza mashirika marafiki wa Ukonga kama Ronald Fils, Stefan Lab kutoka Ujerumani na Dr. Leopoldo wa Italia. Vile vile kupitia Misereor majimbo ya Eckstadt na Stuttgart walisaidia kupata vifaa vya hospitali. Wafanyakazi wengine waliweza kwenda Ujerumani kwa mafunzo kwa msaada wa Misereor na usimamizi wa Tume ya Kikristu ya Huduma za Jamii CSSC ikiongozwa na Dr. Frederick Kigadi. Ulipatikana msaada wa serikali ya Ujerumani kupitia benki yao ya maendeleo. Iliwezekana kujenga pia jengo la OPD. Baada ya hapo kirahisi Ukonga ilikuwa na kituo cha afya na baadaye Mei 2005 kuwa hospitali ya Ukonga. Mwadhama Polikarpo Kardinali Pengo akijua nguvu alizoziweka Mwadhama Kardinali Rugambwa kujenga na kuinua hospitali hii, aliita hospitali ya Kardinali Rugambwa ya Ukonga, ndio inavyojulikana mpaka leo. Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi ameweka tarehe 12 Julai iwe siku ya kumbukizi ya Mwadhama Kardinali Rugambwa, na sherehe hizi huwa katika hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga. Na kwa sasa tunaendelea kumshukuru Mungu kwa majaliwa mema kwamba tumeweza kupata cheti rasmi cha kupandishwa ngazi ya hospitali yetu kuwa hospitali ya mkoa kuanzia tarehe 27 Januari 2022. Tunaendelea taratibu katika maboresho mbalimbali ya kukidhi huduma zinazopaswa kutolewa katika hospitali ya mkoa. Basi ninyi kama wadau wakubwa wa kanisa letu jimbo la Dar es Salaam, tunaendelea kuwaomba mtushike mkono ili tuweze kuikamilisha hii kazi iliyoko mbele yetu ya upanuzi wa hospitali, ili wananchi wote waweze kupata huduma bora kutoka katika hospitali yetu hii. Tunashukuru sana kwa ujio wenu na upendo mwingi kwetu, na kuzidi kuwaomba zaidi ufadhili wenu wa hali na mali. Asanteni sana, mbarikiwe nyote.